Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello everyone, welcome back na karibuni tena Ruhys Kitchen. Mapishi yetu ya leo yatakuwa ni chicken panini sandwich. Kwa hiyo kama utapenda kujifunza hili pishi letu la leo la chicken panini sandwich, basi tafadhali kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video yangu na usikilize kwa makini steps zote ambazo nitapita kufundisha hizi chicken panini sandwich. Na kama bado huja subscribe katika channel yangu au ndio mara yako ya kwanza kuangalia video zangu, basi hakikisha unagusa neno subscribe hapo chini na ugonge hiyo kengele ya notification ili uwe wa mwanzo kupata taarifa kila pale nitapoweka video mpya za mapishi. Pia naomba ulike video yangu na ushare na wengine. Kama utakuwa una swali lolote kuhusiana na hili pishi letu la leo la chicken panini sandwich, basi tafadhali usisite kuniuliza hapo kwenye comment chini. Kwenye mahitaji yetu ya chicken panini sandwich tutahitaji tablespoon 2 ama vijiko viwili vikubwa vya chakula vya white vinegar. Unaweza ukatumia maji ya ndimu ama limau. Tutatumia mchanganyiko wa tangawizi pamoja na kitunguu thomu ambayo nimetumia kijiko kimoja kikubwa cha chakula. Chumvi nimetumia kijiko kimoja kidogo. Pilipili manga nimetumia nusu kijiko. Hii hapa ni paprika ambayo nimetumia nusu kijiko kidogo. Pilipili ya unga nimetumia nusu kijiko na garam masala nimetumia kijiko kimoja kidogo. Hapa tuna minofu ya kuku ama chicken breast, nazo nimetumia chicken breast 3. Kwa hiyo kwa kuanza tutaanza kumweka alama au kumkata kidogo kuku wetu, kumfanya nafasi ili tukija kuweka viungo basi vile viungo vienee vizuri na vikolee vizuri kwenye kuku wetu. Kwa hiyo utamkata kuku wako na kumweka vinegar, ama unaweza ukatumia ndimu, na utaweka ule mchanganyiko wako wa kitunguu thomu pamoja na tangawizi na spices zote ambazo nimekutajia pale mwanzo. Utampakaza ama utamweneza kuku wako na hizi spices zote, na uhakikishe spices zimekolea vizuri kwenye kuku, na utamfunika na kumwacha kwa muda wa nusu saa ili aweze kukolea hivi viungo. Unaweza ukaongeza spices zozote ambazo utapendelea kwenye kuku wako, lakini ni vizuri ukatumia spices kidogo ili upate ile flavor ya kuku wako. Kwenye kutengeneza panini tutahitaji chumvi kijiko kimoja kidogo, hamira nimetumia kijiko kimoja kikubwa cha chakula, nimeweka maziwa ya unga vijiko vitatu vikubwa, siagi ambayo nimeyayusha nimetumia vijiko vitano vikubwa, na maziwa ya maji nimetumia kikombe kimoja na nusu. Unaweza ukatumia maziwa ziada kidogo ama unaweza yakapungua kwenye matumizi yako. Kwa hiyo utakisia kama kikombe kimoja na nusu, na unga wa ngano nimetumia vikombe vitatu. Utaanza kuchanganya vitu vikavu kwenye unga, utaweka chumvi, utaweka hamira, utaweka maziwa ya unga na kuchanganya hivi vyote mpaka vichanganyike vizuri. Utaweka ile siagi ambayo umeyayusha kwenye unga wako na utaanza kuichanganya vizuri kwa kutumia mwiko ama utatumia mkono, na uhakikishe hapa mchanganyiko wako umechanganyika siagi vizuri. Kama utakuwa huna maziwa ya unga basi sio lazima kuweka kwenye pishi lako, ila kama utaweka basi panini zako zitatoka vizuri. Kwa hiyo utahakikisha unaukoroga unga wako vizuri na unavunja ama unavuruga vile vidonge vyote vya siagi ambavyo vimejichanganya na unga. Kwa hiyo utafanya hivyo mpaka pale upate unga ambao upo kwenye texture nzuri ama umechanganyika vizuri na siagi yako. Unaweza ukatumia mikono yako yote miwili kusaidia kulainisha unga wako, na utaweka maziwa kidogo kidogo na uanze kukanda unga wako. Kama utapendelea panini zako ziumuke kwa haraka, basi unaweza ukatumia maziwa yenye ujoto kidogo ili isaidie unga wako uumuke kwa haraka. Kwa hiyo Utaukanda unga wako vizuri mpaka upate donge ambalo limejishika vizuri na lipo soft na lipo vizuri. Kwa hiyo utauacha unga wako uumuke ama donge lako liumuke mara mbili ya size ya unga wako. Utaufunika ili usipate hewa na uweze kuumuka kwa haraka. Kwa hiyo hapa tayari kuku wetu ameshakolea vizuri. Tutaweka mafuta kama vijiko 2 vikubwa vya chakula na kuanza kumpika kuku wetu kwa moto wa kiasi, na utamfunika kuku wako ili aweze kuiva kwa haraka na aweze kujitoa maji, na utampika kuku wako kwa kutumia moto wa kiasi. Utakuwa unamgeuza kuku wako kila baada ya muda, uhakikishe kuwa kuku wako ameiva vizuri, na kama utaona kuku wako hajatoa maji ya kutosha na kuweza kuiva, basi unaweza ukaongeza maji kidogo ili kusaidia kuku wako aive, na utamwacha mpaka akauke na kumtoa kwenye sahani ili aweze kupoa, na tutaendelea na step nyingine ya pishi letu. Unga wetu tayari sasa umeumuka vizuri. Tutaugawanya kwenye madonge madogo madogo ya kiasi. Kwenye unga wangu wa vikombe 3 nimetoa madonge 10. Kwa hiyo utafanya hivyo kuviringa unga wako kupata madonge yako, na utayapanga kwenye tray ambayo umepakaza mafuta ili isaidie madonge yako yasigande kwenye tray yako. Kwenye sehemu yako safi ya kufanyia kazi, pakaza unga kidogo na uchukue donge lako moja na usukume kwa shape ya oval. Hapa usisukume sana, sukuma kiasi tu upate huo mkate mdogo wenye shape ya oval. Kwa hiyo utafanya hivyo mpaka madonge yako yote yatamalizika, na utapanga hizi panini zako kwenye sehemu safi na utazifunika na kuziacha kwa muda wa dakika 30 ili zipate ziumuke vizuri. Wakati tukisubiria panini zetu ziumuke, tutaanza kumkatakata yule kuku wetu. Tayari amepolea sasa hivi. Kwa hiyo utamkata huyo kuku vipande vidogo vidogo, usimnyambue, mkate kuku wako wa panini, hatopendeza awe wa kunyambuliwa. Kwa hiyo mkate kuku wako vipande vidogo vidogo na umtayarishe kwa ajili ya kumuunga na kuendelea na step nyingine ya mapishi yetu. Hapa nina vitunguu maji ambavyo nimevikata kwa urefu. Nimechukua vitunguu maji viwili vya kiasi. Nimekata pia pilipili boga mbili, pia nimezikata kwa urefu. Huyu ni kuku wetu na nimetumia na soya sauce vijiko 3 vikubwa. Kwenye frying pan yangu ile ambayo nimekangia kuku, nimeweka mafuta kidogo na kuweka vitunguu maji, nikavikanga kwa moto wa kiasi kwa dakika 2-3. Usivikange mpaka vikaungua, vikange kiasi mpaka vilainike, na utaweka pilipili boga nazo pia utazikanga kwa dakika kidogo, na utaweka soya sauce na utachanganya vizuri kwenye mchanganyiko wako wa vitunguu maji na pilipili boga. Mweke kuku wako na mchanganye vizuri na hivi vitu vyote, na uhakikishe kuku wote amekolea hivi viungo, na utamwacha apolee na kuendelea na process nyingine ya pishi letu. Tutaziangalia panini zetu na zipo tayari sasa kwa kwenda kuchomwa, zimeumuka vizuri. Kwa hiyo utaweka chuma chako jikoni na utaweka moto wa chini sana, na utaweka panini zako na kuanza kuzichoma kwa kutumia moto mdogo. Hakikisha usiweke moto mkali hapa, panini zako zitaungua na hazitoiva kwa ndani. Kwa hiyo utakuwa unazichoma panini zako kwenye chuma hicho na utazichoma kwa moto mdogo, na uhakikishe kwamba panini zako zimeiva vizuri pande zote mbili, na utazitoa ili zipolee kidogo. Na hapa tutafanya filling ya panini sandwich zetu. Kwa hiyo hapa tuna hizi panini zetu ambazo tayari zimeshapolea. Huyu ni yule kuku wetu ambaye tayari tumemtayarisha. Nipo na slice za cheese ambayo nimeikata pande mbili, na hii hapa ni mozzarella cheese.
Mayonnaise nimetumia vijiko 3 vikubwa na tomato sauce nimetumia vijiko 2 vikubwa. Kwa hiyo kwanza tutaanza kufanya sauce ya mayonnaise pamoja na tomato sauce. Kama utapendelea unaweza ukaongeza na chili sauce. Kwa hiyo utachanganya hivi vitu vyote kwa pamoja na upate mchanganyiko kama huo hapo wa kwangu mnaoona. Utachukua panini zako na kuzikata vizuri kwa kutumia kisu kikali na utaanza kutengeneza panini sandwich zako. Utachukua ile sauce yako ya mayonnaise pamoja na tomato sauce, utapakaza kwenye panini yako, utaweka ile sauce ya kuku wako na utaweka slice ya cheese pamoja na mozzarella cheese na utaibana vizuri sandwich yako, na utafanya hivyo hivyo kwa sandwich zako zote ama panini zako zote mpaka panini zako na ile mixer ya kuku imalizike. Sasa tutaanza kuzibana ama kuzichoma sandwich zetu. Kwa hiyo kwenye panini maker yako utapakaza siagi vizuri na utaweka hizo panini zako na kuibana mashine yako na utasubiria mpaka pale panini zako zitapoiva. Kwa hiyo hapo tayari mimi panini zangu zipo tayari na nitazitoa na kuziserve kwenye sahani. Kama utakuwa hupo na hii panini maker ama hii sandwich machine, unaweza ukazibana ama ukazichoma sandwich zako kwa kutumia chuma. Utaziweka panini zako kwenye chuma chako na uhakikishe unazibana bana ili kusaidia ile cheese yako iweze kuyayuka kwa upesi, na utazichoma kwa kutumia moto wa chini. Mimi sikuwa na ile grill pan, ila kama utakuwa na ile grill pan basi unaweza ukapata ile mistari kwenye panini sandwich zako. Hapa tayari panini sandwich zetu zipo tayari kwa kuliwa. I hope mumeipenda na mutaijaribu hii recipe kwa sababu ni tamu sana hizi na hutojuta kuzipika. Kwa hiyo naomba sana mujaribu na muniandikie feedback hapo kwenye comment chini. Asanteni sana kwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa hii recipe yangu, na naomba sana musubscribe katika channel yangu, msisahau kulike na kushare video zangu. Kama utakuwa una swali lolote kuhusiana na mapishi yetu ya leo ya panini sandwich, tafadhali usisite kuniuliza hapo kwenye comment chini.